Oh jamaa, wewe njoo. Wewe jamaa njoo, ametukimbia udogo, ametukimbia udogo. Oh, sikia, yule dogo tukimkamata tunaua. Au vipi?
Hiyo babu.
Watu mkosi mwanangu, kwanza ametuzingua kinoma yani.
Yaani tukikamata tunaua. Kama akikataa kujiunga na sisi tunaua kwa sababu amesikia siri zetu zote. Dogo huyo dogo, yani huyo dogo na mind kishenzi yani. Oa. Huyo dogo mimi oa. Oa, tuondokeni.
Muda umesha, tupambane sasa leo. Time is over, twendi mbele, tusikubali kushindwa, tukaze moyo, tusikate tamaa hata.
Wadogo. Oya. Nakuita njoo basi. Ewe mwenyewe. Ai, sema dogo wengine na dharau. Sina kuita wewe au? Sikia mwanangu, nikikufuata hapo hivi. Hebu njoo basi nakuita hapa. Napoteza location hapa hivi.
Blaza, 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 sikia.
Unajua nini? Kuna watu wengine wanakufa mwanangu bila kutaka saa. Wewe kuja mapema ile tusingefika huku kote mwanangu. Tusingekula hizi zote hizi mbanga.
Sikiliza blaza, sikiliza blaza.
Vipi hapo tena? Wewe dogo na shida gani?
Huyu ndio dogo tuzingua ile deni.
Ah, kumbe wewe dogo ndo wa siku ile. Tumekutafuta sana ile siku ile alafu katukimbia. Huyu dogo tulisema tukimkamata tumuue au ajiunge kwenye kikundi, au sio?
Hakika.
Oa, chagua moja hapo.
Nitajiunga na nyinyi.
Wewe kamanda, huyu jamaa anaweza kweli kazi yenyewe, mbona asomeki mwanangu huyu? Hebu tuelekeze basi hapa tumfanye fanyeje jamaa na asomeki mwanangu hapa.
Sawa, ulichokiongea ni kweli, lakini huyu dogo tumpime kwanza. Sasa dogo, umekuja humu. Wewe ndio mtoto humu. Sisi wengine wote ni baba zako, sawa? Tunahitaji utusafishie kwanza hapo pakae safi. Laza hayo majani, sio unaniangalia. Vipi wewe? Huu kabila gani wewe? Oa wewe, huyo kabila gani wewe? Safisha hayo majani.
Sasa mimi hapa nitafanyaje usafi hapa blaza? Na penyewe hapa nahitaji jembe, ukiangalia cheki kule, cheki cheki. Panahitaji jembe blaza. Kiufupi yani hapa mimi siwezi.
Wewe bro, nimekuambia mwanangu mchumba tu hawezi kitu. Anaulizaje mazingira hapa nasafishaje? Hapa uparuza mwanangu tu hapa afu anakuja tunaleta lele mama hapa. Au anataka kudeki ya deki tu sisi uone mazingira yako nini hapo unyama. Au mwanae tunasemaje hapo?
Hapo. Sasa nikimcheki udogo huyu. Bora tu tumpe hata hatua ya mwisho hapa, huenda ataenda hata vizuri, maana ukimcheki atakuwa vizuri hata siku za mbele hizi au vipi?
Oa, sikieni. Huyu jamaa tumemleta sio kwamba atabaki hivi hivi siku zote. Unaona? Atabadilika. Hata wewe ulikuwa hivi hivi, hata wewe ulikuwa hivi hivi, hata wewe ulikuwa hivi hivi. Sawa? Kwa hiyo jamaa tumemleta hapa hivi, sio kwamba atabaki hivi hivi kama alivyo sasa hivi. Tutamfunza, tutamtreat. Nimempa ile hapa kama zoezi la kwanza. Dogo, sikia sawa? Unatakiwa utumie mikono. Wewe ni mwanaume. Kila sehemu ambayo utapelekwa utalegezewa mazingira. Wewe mtoto wa kiume lazima ukaze. Kwa hapa kesho nimekupa muda. Kesho tukija hapa pawe pasafi. Au mnasemaje? Dogo, ukizingua mimi, yani ukizingua mimi nakuchinja dogo. Na unitishi wewe. Kama nimeweza kukufikisha hapa hivi, yani wewe unisumbui. Sijui umenielewa. Oa wazee. Mimi sidhani kama hili lina mjadala sana.
Muda umesha, tupambane sasa leo. Time is over, twendi mbele, tusikubali kushindwa. Tukaze moyo, tusikate tamaa hata kidogo. Tuvunje vikwazo, ushindi ni wetu leo.
Umesha, tupambane sasa leo.
Yaani kuna bastola hizo mbili. Alafu kuna silaha zingine akazileta kama visu nini. Akaniambia mimi na jambo langu, unaona? Akaniambia tukafanye kazi yake. Mimi nikamwambia a, mimi hayo masuala ya kihalifu huko umeenda mbali blaza, hamna kazi nyingine. Maana yule jamaa ambacho alikuwa anataka yeye sisi, yaani kuna boda fulani amezingua na nataka tukamfanyeje?
Malizia au vipi?
Alafu jamani, kwa jamaa pale hivi akaniambia wewe umeshajua siri zangu, kwa kama umeshajua siri yangu hutakiwi kukataa dili ambayo nakupa.
Anaweza hata kuua.
Ndio hivyo, yani kama ulikuwepo. Ikabidi sasa pale kuokoa maisha, ikabidi niondoke, na hapa nimewaletea hiyo dili, iwe isiwe tutaifanya. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa kazi, unaona, yani kila mtu, yani wewe wote, na hatakiwi kujua mtu yeyote, yani hao watu wa nje hatakiwi kujua kwamba tukio ambao tunaenda kulifanya sisi humu. Dogo muoga muoga yule hatakiwi kujua amekomaa kazini yule.
Ndio.
Au wewe babu unasemaje?
Hapo ni kuongeza umakini. Hapo ni kuongeza umakini kati yetu hapa rafiki yangu.
Koja.
Ah! Ulikuwa unasikia nini kwenye kikao chetu ile? Dogo, ulikuwa unasikia nini kwenye kikao chetu?
Oa, sikia nikwambie kitu blaza.
Wa kidole hicho ujue.
Oa, sikia nikwambie kitu. Sikiza nikwambie kitu.
Hebu sikia, hebu.
Tuliza kwanza jazba. Tuliza kwanza jazba.
Sasa sema chapo, sema chapo.
Hivi wewe mdogo wako alienda wapi? Unajua mdogo wako alienda wapi wewe?
Wa sijui, usinamshie mzuka mwanangu, sijui chochote kuhusu mdogo wangu. Hadi sasa hivi namtafuta.
Unamjua MZ vizuri wewe? MZ ndio alimuua mdogo wako.
Unasemaje?
Tuliza jazba kwanza bro.
Unasemaje?
Tuliza boli blaza. MZ ndio anahusika na kila kitu cha mdogo wako.
Wewe nitakuaminije? Nitakuaminije?
Unajua kwa nini alikuwa anataka kuniua?
Nitakuaminije kwa hilo?
Unajua kwamba kwa nini alikuwa anataka kuniua?
Hebu nielekeze hata kidogo, maana sikuelewi.
Niachie kwanza.
Oya.
Sikiliza, sikiliza. Tuliza jazba kwanza. Najua umemtafuta mdogo wako kwa muda mrefu sana. Ila usichokijua blaza, usichokijua blaza, MZ ndio anahusika na kifo cha mdogo wako. MZ ndio anahusika na hicho kifo cha mdogo wako.
Kumbe nilikuwa nakaa na nyoka. Kama ile siku kuna jambo hujaniambia.
Sikutaka kufanya mambo yawe vile. Sikutaka kugombanisha kwa wakati ule. Acha nikwambie ukweli. Shida zote zinazowapata pale wana wote wana kile.
Mbona ukusema?
Sikiliza, wote wana kikundi kile wote. Chanzo ni MZ. Matatizo yote na anafanya yote hayo kwa manufaa yake binafsi, anawatumia nyinyi kwa manufaa yake yeye.
Kwa hiyo sasa unanisaidiaje?
Tutengeneze plani moja ya kumwangusha MZ. Kama alishindwa kuniua mimi, yeye sasa tukammalize yeye. One chance, one goal. Utanielewa baadaye.
Sikia kwanza. Saa ngapi tukamtafuta?
Jioni leo.
Mdogo wangu.
Mzee.
Vipi?
Oya hey. Oya.
Tulia, tulia basi.
Wasikia?
Tulia basi.
Wasikia?
Tulia sasa.
Wajanja, sikia. Unasikia?
Tulia sasa.
Oya, unasikia?
Tulia sasa. Tulia, tulia kwanza.
Ongea kiupole kwanza, unasikia?
Eh, ongea shida yako.
Mimi nimevuruga hapa kinoma. Afa leo nivuruga ama yaoni. Unaona?
Wewe umevurugwa na nini yani?
Kazi mnakaa hapa, afu mimi huku mtaani nao nikuta mjui.
Umevurugwa na nini sasa?
Sema kitu, sema.
Wasikia?
Oya.
Mimi naongea na yule.
Wewe una shida gani hapo? Mbona nafika tunaanza kusumbua watu? We nani kwanza? We nani? Eh?
Oya. Kwa mwangu hicho kifanya ukijui au? Oya we. Oya kwanza nyewe niacheni kwanza, unajua?
Oh, tulia mzee, hapo umeshafika.
Oya hicho kifanya kwa mdogo wangu ukijui mwanangu.
Umeshafika kwanza, unasikia? Oya, sema shida yako hapa ukuji mzee.
Oya.
Shafika.
Oya. Hicho kifanya ukijui. Mbona nikalia kimya? Ongea kitu basi.
Oya, hapa uchomoke.
Ongea kitu basi na wewe. Oya.
Tulia mtoto mdogo wewe. Mimi ni mhuni zaidi yako. Mimi ni gangster zaidi ya Manyonga. Mimi ni mhuni zaidi ya Makoti. Hauniambii chochote wewe. We nani? Hebu kwanza mtoeni hapa, mtoeni huyo. Mtoeni hapa.
Chali mwanangu wewe.
Mfalme mwenyewe kakuachia mwanangu, unaona?
Oya. Oya nini?
Ila mwanangu kutambua mwanangu mtaa wangu, afu ngoma izimi, ngoma inapigwa.
Oya. Oya. Oya basi nianza kutoka mzee.
Unasikia? Oya.
Muda umesha, tupambane sasa leo. Time is over, twende mbele, tusikubali kushindwa. Tukaze moyo, tusikate tamaa hata kidogo. Tuvunje vikwazo, ushindi ni wetu leo.
Hakikisheni huyu jamaa afiki hapa. Alafu kuna kitu niwaambie nyie hamjakijua. Simwamini mtu kirahisi. Yule dogo Noeli sio wa kuamini yule. Yule dogo Noeli yule sio wa kuamini. Alafu kitu kikifanya chochote waga kina matokeo. Ukifanya ubaya, ukifanya jema, lazima liwe lina malipo. Lakini hapo ambacho mnatakiwa kukifanya sasa hivi, huyu jamaa sifike hapa.
Muda umesha, tupambane sasa leo.
Huyu jamaa amekuja tayari ameshatangaza uadui. Na nielewa?
Time is over, twende mbele, tusikubali kushindwa.
Sina jingine zaidi ya hilo, lakini yule dogo najua ndio chanzo.
Tukaze moyo, tusikate tamaa hata kidogo.
Noeli.
Tuvunje vikwazo, ushindi ni wetu leo.
Kitu kingine nataka mkaniletee yule dogo Noeli, yule dogo yule Noeli. Nataka mkamlete. Sasa hivi changamkeni.
Muda umesha, tupambane sasa leo. Time is over, Twende mbele, tusikubali kushindwa, tukaze moyo, tusikate tamaa hata kidogo, tuvunje vikwazo, ushindi ni wetu leo. Muda umesha, tupambane sasa leo. Time is over, twende mbele, tusikubali kushindwa, tukaze moyo, tusikate tamaa hata kidogo, tuvunje vikwazo, ushindi ni wetu leo. Ah, ah, ah.
Saint Dreams.
Oya.
Sisi ni masele.
Ah, vipi mbona wewe nyingi mwanangu shida nini?
Mzedi.
Mzedi?
Oya tuikaa kinoma noma na mimi msera kwa mwanangu msaliti hivyo.
Saliti mzedi.
Yeye ndio kampoteza mdogo wangu.
Unasemaje wewe?
Nakwambia hapa nimevurugwa, nimevurugwa, nimevurugwa. Wasikia nikwambie.
Oi.
Oya hii ngoma irari. Ndio maana mkubali kinoma, sisi kumpoteza kizembe hivi. Kisa yule mzedi. Oya, sikia.
Wewe unataka kuniambia hizo taarifa umepata wapi?
Yule dogo yule. Kwa tunamshika tunampelekesha pelekesha pelekesha afu wewe baba deki mwanangu, kumbe yeye ndiye anajua kila kitu kuhusu mdogo wangu.
Ndio. Umemwamini sasa mwanangu huyo dogo umemwamini kwanza?
Oya inauma inauma, kwa hiyo kazi ni mgeni. Ah.
Oh, namuelewa kitu.
Oya. Oya nisikizeni, nisikizeni kwanza. Wasio mnasikizi tu hapo mwanangu, nisikizeni.
Haya, tuulize.
Kuna jamaa hapo chini anaweza kutusaidia. Mbona mdogo wangu?
Sasa mwanangu hata kuelewa kwenye sijakuelewa mwanangu, saidia nini kwani?
Mdogo wangu MZ ndio kampoteza. Huku kumpata huyu jamaa hapo chini anafanya kazi hapa anaweza kunisaidia.
Cha kuuliza, yaani nimekuuliza mara nyingi nikwambie.
Mboga hapa kidogo kwanza. Kwa kifanyike nini yani?
Wewe Fazona nielewa. Unaona? Kwa jamaa anafanya kazi hapo chini. Anaweza kanisaidia kuhusu taarifa za mdogo wangu. Kitu cha kwanza, hata upindue MZ. Kwa nafasi yake alionao pale.
Ndio, si ndio?
Au mnasemaje?
Hii inaingia. Sema vipi?
Cha kufanya ni hicho.
Ila vipi sasa tunafanya fanyaje mwanangu hiyo kitu ile ende, eh? Mstari na kuelewa.
Kama nilivyokuelekeza. Yupo kukusaidia.
Muda umesha, tupambane sasa leo. Time is over, twende mbele, tusikubali kushindwa, tukaze moyo, tusikate.
Yes, hello. Na imani unanisikia. Hman, una mpango gani na swala letu? Nataka nikupe last warning. Ili jambo usipolichukulia serious, sisi tutakuchukulia wewe serious. Fanya jambo hili kwa haraka sana, tutakuteketeza. Hakikisha hivyo.
Ndiyo, nimekubali.
Muda umesha, tupambane sasa leo. Time is over, twende mbele, tusikubali kushindwa. Tukaze moyo, tusikate tamaa hata kidogo. Tuvunje vikwazo, ushindi ni wetu leo. Ah, ah, ah. Muda umesha, tupambane sasa leo. Time is over, twende mbele, tusikubali kushindwa. Tukaze moyo, tusikate tamaa hata kidogo. Tuvunje vikwazo, ushindi ni wetu leo.
Kwa brother. Kama kawa. Good I say hapo.
Kama kawaida.
Ah. Wakondo unaelekea wapi hapo?
Nilikuwa naelekea kazini kwangu hapo.
Maana uko busy kinoma yani.
Hakika mwanangu.
Una maelekezo huko?
Hapana, sina maelekezo ya aina yoyote.
Ndio.
Eh, kwani mnasemaje?
Wabuba alisema maelekezo hata kidogo basi. Maana mimi na hasira hapa kinyama. Fanya kitu muelekeze hapa.
Sasa bro, wewe ndio umetuelekeza kwamba tunafuata mtu mwenyewe ndio huyu au
Mtu mwenyewe ndo huyu, ndo muelekeze vitengo hapa na wasikiliza.
asikia, sema shida yako sisi tunakusikiliza. Mwambie shida yako nini, kila kitu akisome.
Mbona siwaelewi? Nawahi kazini ndio.
Wa kamanda sikia.
Ndio.
Kuna mpango hivi.
Mhm.
Unaona? Kwa jamaa tulikuwa naye. Unaona? Sasa jamaa tulikuwa kikosi kimoja. Sasa jamaa baadaye kalipita chemba. Unaona? Nikawa tafuta tafuta mdogo wangu, mdogo wangu, mdogo wangu. Kumbe ndo anaye. Na kila asubuhi tukiamka tu story hivi, mpango hii, lori tunaingia pale. Unaona? Kwa mwanangu anajaza hasira kwenye mwili wangu, mbona anahisi nikisha kujua. Nakuharibia sana mwanangu, nakuharibu kinoma. Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo nikawa nikupange wewe. Wewe nakuelewa. Ama sasa yote nishaelekeza. Kama nakubali wewe sana, utanisaidia kwa hilo yani. Ndio nisaidie namna ya kumpingua jamaa.
Sijakataa, lakini sijaelewa kwamba nikusaidieje kwa mfano kwa hapo.
Unasikia?
Ndio.
Nataka wewe jamaa tumpingue. Ah.
Kwa hiyo ngoja kwanza.
Nimpate mdogo wangu.
Kwa hiyo unamaanisha kuwa kwamba wewe yule umesema nani?
MZD.
MZ.
Eh.
Kwa hiyo tuseme kwamba MZ ndo ana mdogo wako.
Ndio mdogo wangu yule.
Ndio.
Eh.
Alafu mlikuwa kundi moja.
Kwa kundi moja yani, oya, ndaki ndaki yani.
Ila mdogo wako kapotea, lakini kumbe anao yeye.
Kapotea kumbe alitupisha hivi. Kamkusanya, unaona? Mimi akili yangu yenyewe sio ndogo sana, unaona? Ah.
Sasa tufanye hivi,
Nikamtafuta kisirisiri. Eh.
tusibishane sana. Sawa, nimeshawasikia, lakini kwa sasa nilikuwa naelekea kazini, alafu kuna mambo kibao.
Ndio.
Naombeni tu tukutane muda mwingine, ili mradi niwaweke sawa, nitawasaidia nyie, msijali.
Oya kamanda sikia.
Ehe,
Wewe nakubali sana. Hadi kuja kwangu hapa usiku unaingia. Unaona? Yaani nimejisumbua nikufuate wewe.
ndio,
Oh brother.
Mbona unauma?
Bro.
hamna shida, hamna shida,
Mdogo wangu yule. Eh.
Oya. Nisikize basi mimi hapa.
Eh.
Masomo mambo jamaa unamuelekeza fanyeje?
hamna shida wazee,
Oa, nakubali mwanangu.
hamna noma.
Na hisi hautaferi.
Bali.
Sex dua.
Muda umesha, tupambane sasa leo.
Time is over, twende mbele, tusikubali kushindwa, tukaze moyo, tusikate tamaa hata kidogo, tuvunje vikwazo, ushindi ni wetu leo.
Sasa hapa nimeona kitu ambacho kinaendelea sipendi kabisa. Unazidi tu kuniangusha hadi nikose mimi mambo yangu yote yaniharibikie mkononi mwangu. Afu na wewe upo. Afu kisa yetu umesema umejiunga. Sasa umejiunga kivipi mambo yangu sijakamilisha? Hapa haiwezekani mwanzo mwisho. Kwanza sasa hivi nipo nimejiandaa tayari, lazima nikufuate huko huko. Siwezi mimi nikavumilia upumbavu unaoendelea siku hizi. Hamna kabisa, mambo yangu yanazidi kufeli, siku zinaenda. Mimi nifanyaje? Hamna nakufuata. Kwanza hapa nimeshajiandaa. Chabebe nakuja nakufuata. Hamna mambo ya siku zinazidi kuenda, afu mambo hayakai sawa. Mimi ndo nazidi kuharibikiwa.
Muda umesha, tupambane sasa leo. Time is over, twende mbele, tusikubali kushindwa, tukaze moyo, tusikate tamaa hata kidogo, tuvunje vikwazo, ushindi ni wetu leo. Ah, ah, ah.
Wewe kamateni huyo.
Sisi wadau, shida nini?
Nimesema mkamateni huyo. Nashangaa shangaa nini? Kalisheni chini hapo hivi. Najua aliyekutuma. Noeli amekutuma, sio? Noeli amekutuma wewe. Nakuuliza Noeli amekutuma, mimi najua Noeli amekutuma.
Wewe una uhakika gani kama amenituma?
Kwani wewe unasemaje sasa? Oh, pigeni huyu. Nyie nini tena?
Poa. Tayari mchezo tumeshamaliza. Imebaki kwako tu. Hamna shida. Kaniambia nini? Aliyoniagiza ni Noeli.
Nilijua tu. Nilijua tu.
Aliyoniagiza ni Noeli.
Nilijua tu. Lakini yule dogo popote tutakapokutana, yule dogo mimi nitamchinja, bora ningemuua tu. Mimi nimweke kwenye kikundi changu ili kusudi mambo hayo yaishe, lakini
Kama ulivyoniagiza kiongozi, kazi nimemaliza.
Vijana, kazi njema sana. Pia Cobra, huyu ndio chanzo cha matatizo ya familia yako. Kiufupi, mlikuwa mnalea kirusi ndani yenu. Mimi sikuja kwa lengo baya ndani yenu, ila lengo la huyu leo ndio mwisho wake na ni hatima ya MZ. MZ, ulizani utaniweza? Na kuuliza, ulizani utaniweza? Unaniweza mimi wewe?
Muda umesha, tupambane sasa leo.
Unaniweza mimi wewe? Umemuua mdogo wake Cobra wewe, umemuua wewe.
Time is over, twende mbele, tusikubali kushindwa.
Yaani wewe na wewe na mmekuwa mkihangaika sana kumtafuta mdogo wake na Cobra. Ila msijolijua huyu ndio alimchukua Cobra.
Tukaze moyo, tusikate tamaa hata kidogo, tuvunje vikwazo, ushindi ni wetu leo.
Na alikuwa anataka kuniua mimi ili huu ukweli usijulikane. Baba, ukweli wako tumeshaujua na leo ndio mwisho wako. Cobra anaweza akakufanya chochote kile. Huna uwezo wa kumzuia Cobra wewe, huna uwezo. Ulitaka kunizuia mimi ili ukweli usifike. Ukweli umefika blaza. Hakuna kitu utafanya. Cobra.
Muda umesha, muda umesha, tupambane sasa leo. Time is over, twende mbele, tusikubali kushindwa. Tukaze moyo, tusikate tamaa hata kidogo, tuvunje vikwazo, ushindi ni wetu leo. Muda umesha, tupambane sasa leo. Time is over, twende mbele, tusikubali kushindwa. Watu waovu njia zao ni za giza, hufanya mabaya wakijiona wako sawa, lakini mwisho wao huja kama dhoruba. Kwa sababu ya ovu wanguka chini sasa. Mwisho wa waovu ni mbaya sana,